Hasara Yanga wanaipata. Wana wachezaji wengi sana wa kigeni na pia wanalipa hela nyingi sana, lakini sio wachezaji wa kuwapa matokeo. Wachezaji wengi nafikiri uwezo wao umeisha. Wachezaji wengi uwezo umeisha. La Aziz Ki ni mchezaji mzuri, Mayele mchezaji mzuri, lakini sio wote wachezaji geni ambao kwa Yanga ni wachezaji wazuri. Yaani wachezaji ambao kwenye timu walizokuwa wanacheza wametolewa, yaani wengine wameachwa, wengine wametolewa hata kwa mkopo, umeona kwamba wameshaona kwamba uwezo wao wao sio wachezaji wazuri. Sasa Yanga wamewapokea, ndio timu yao. Wanatakiwa wasupport timu yao. Waangalie kama timu yao inafaa. Kama inafaa basi ndio waende nao, lakini kwa matokeo ya wachezaji wa Yanga wengi tayari ni expired. Mtu kama Tuisila Kisinda angalia kacheza mechi sasa 4 katika goli moja akiwa Morocco. Ka Aziz Ki labda ni mchezaji ambaye kidogo alipa mafanikio ASEC. Tulimuona akuja hapa na Simba kaisumbua. Mayele tumemuona kwenye ligi anafanya vizuri, lakini mechi ya kimataifa akashindwa kuipa matokeo. Si ndio? Tunamuona Morrison. Morrison ni mchezaji wetu ambaye siku zote tuko naye taifa hapa. Na kashaizoea ligi ya Tanzania na ni mchezaji wa kimataifa. Kuna siku moja aliongea mchambuzi, msemaji wa Azam Zaka za kazi kwamba Morrison ni mchezaji mzuri lakini sio mzuri kwa sababu ndani ya miaka miwili ya Simba mechi tano ndo aliamua alikucheza kwa mafanikio makubwa. Sasa unaona mchezaji kafanya miaka miwili lakini kacheza mechi tano za mafanikio. Sasa unaona kwamba hafai. Ni mchezaji ambaye hafai.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Yanga ina wastaafu wengi ambao wamekuja kula pension kumalizia.
Wengi. Mtu kama Tuisila Kisinda katoka kule kaja hapa bure. Na alifanya makosa makubwa sana Yanga kumtoa yule mchezaji wa Burundi nani? Ntibazonkiza. Ni bonge la mchezaji. Huyo ndio mchezaji ambaye angewapa matokeo. Sasa unamtoa Ntibazonkiza, unakuja kumchukua Tuisila Kisinda ambaye alikuwa tayari ni failed.
Unataka kusema mtu kama Tuisila, mtu kama Makambo, mtu kama Juma Shaban, Diarra, hao ni wachezaji ambao tayari muda wao umeshapita.
Bro, hamna mchezaji pale ambaye anaweza kucheza. Umeona ndio hata timu zilizotoka. Hata benchi walikuwa wakai.
Acha masiara.
Tuisila Kisinda alikuwa anacheza hata benchi alikuwa anakaa. Kacheza mechi 34 kule. Kafunga goli moja unaambiwa. Katoa assist 4. Yaani mchezaji usema za kupa matokeo. Ndio maana kashindwa Morocco. Ah, huyo Bigirimana. Mwisho siku alikuwa na store yake tu huko.
Kambole.
Bro, Kambole kaja kasajiliwa kwa Mbwembo, ndio mchezaji wa kwanza kusajiliwa Yanga. Hajacheza mechi moja mpaka leo hii. Wamesema mtoka mkopo sio mtoka mchukua nayo kwa mchukua kwa kuingiza Kisinda. Kisinda kafanya nini? Si bora hata mmoja Kambole.
Ndio unataka kusema kwamba ndio ile ile kauli ya wastaafu hiyo.
Wastaafu wengi wako Yanga. Daweza kupa matokeo. Wanga kama mimi ni mwalimu wao Yanga. Ningewatumia wale watoto wazao ambao kina Nkane, umeona kina Maka wale umeona. Juzi Maka kacheza mechi moja nimemwangalia pale. Mechi yao ya Yanga juzi na nano na Geita. Umeona alivyocheza vile ana akiendelea vile atakuwa mchezaji bonge la mchezaji. Lakini kocha falsafa yake ya wachezaji ambao yeye anaamini kwamba ambao watampa matokeo. Yeye anaamini wachezaji wa nje watampa matokeo. Na wachezaji wa nje washafeli. Wachezaji nje washafeli.
Kauli ambayo aliitoa aliyekuwa kocha Yanga, nazungumzia kipindi cha miaka iliyopita, Mwinyi Zahera akizungumzia Juma Shabani akamwambia kwamba huyu Juma Shabani ona kama sasa hivi hayuko kwenye kiwango chake ambacho alikuwa nacho AS Vita, amenenepa sana, namsisitiza kila siku afanye mazoezi, aongeze mazoezi, lakini bado hana ile hali ya kupambana kama ambavyo alikuwa ndani ya AS Vita. Juma Shabani ukilivyomwangalia kwenye mechi ya jana, vile ambavyo alikuwa anacheza na kile ambacho alikuwa kikizungumzia Mwinyi Zahera vinaendana.
Mwinyi Zahera aliongea kitu ambacho kweli kabisa. Kwanza alizungumzia ushikaji kati ya rais na wachezaji. Akasema kwamba timu nyingi za rais, marais wengi huwezi kukuta wanaongea wako na wachezaji. Akazungumzia kwamba rais wa Yanga anakaa sana na wachezaji kiasi kwamba wachezaji wanawadharau viongozi mpaka benchi la ufundi. Sisi alikuja kule mzungu ule, alikuja mzungu wa Simba pale. Akasema Chama sio mchezaji mzuri, akaja si Unai sio mzuri. Kitu alichokiongea sisi mashabiki tulipiga kelele. Lakini baadaye tunaona kama kina mafanikio vile. Umeona kama kina mafanikio mazuri kabisa kwamba hataki mchezaji awe juu ya timu. Mchezaji utakuwa wewe ni mwajiriwa wa timu. Juma Shabani ukimwangalia jinsi alivyokuwa anacheza akiwa Vita ni tofauti sasa hivi kwa Yanga. Kweli ukimwangalia kweli kanenepa. Lakini sasa je, labda sio kunenepa. Labda ndio uwezo wake umeishia pale. Kwamba tayari kutoka labda na umri wake na nguvu alizotumia nyingi ndio umeishia pale, kwamba ndio kifikia kiwango chake cha mwisho. Kwa sababu mpaka katoka AS Vita kaja kuja kucheza Yanga, kwamba tayari kashafeli.
Ni wakati sasa kwa uongozi huu mpya wa Rais Hersi kubadilisha kikosi cha Yanga ambacho kitaingia kwenye msimu mpya.
Anataka kubadilisha, hata mwenyewe anataka abadilike.
Abadilike.
Kauli yake juzi kaongea kauli kwamba Nimesikia juzi kauli yake kwamba ya wapenzi wa Yanga wanakula miogo, si ndio? Wanakula miogo wanakuja kushangilia timu. Umeona? Ile sio kauli nzuri. Mashabiki ndio wanaipa support sana wachezaji. Yaani mashabiki ni wachezaji wa 13 tunasema sawa 12, si ndio? Sasa hata rais kama rais hataki kutoa kauli kama ile pale, anavunja nguvu wapenzi.
Kwani mihogo ni kitu kibaya? Kwani kula mihogo?
Kinategemea jinsi gani kauli umeitoa. Yeye kasema kwamba rais kiongozi wao Ghalib anapataga tabu. Yaani anakuwa anapata tabu timu inapocheza, anakaa chini afanya nini? Alafu akasema kwamba alafu wewe umekula miogo uje kusema ndio Yanga, yaani kutoka unajua watu walipokea kauli jinsi uliongea. Ukiongea kauli hizo jinsi ndio kauli wanaipokea hivyo hivyo. Sasa kauli yake ilikuwa sio nzuri. Binafsi namshauri kwamba Engineer Said aombe msamaha. Aombe msamaha mpenzi wake.
Okay, unaiona Yanga kwenda kupindua meza Tunisia kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Club Africain?
Inawezekana. Mpira unadunda bro, inawezekana. Wakijipanga vizuri ndio kupindua meza. Wakijiamini. Lakini nafikiri Yanga mashindano yanashinda. Lakini kwa timu kama timu pale mpira hujaisha. Yanga bado wako vizuri sana kwa pale.
Mpira haujaisha.
Mpira haujaisha bro.
Wananchi wawe na imani.
Yaani wawe na imani na timu yao. Na waende kule wakaamue kusema kwamba sisi tunataka matokeo. Wana timu nzuri ambayo wachezaji, baadhi ya wachezaji ni wazuri wa kufanya matokeo, lakini kama wao binafsi kama unaona wenyewe wapenzi washaanza kupiga kelele, wengine wanachana jezi. Sasa imani ishatoka kwa sababu wanafikiria ile mechi ya Sudani walitoa draw 1-1 kwenda kule wakafungwa goli moja. Lakini game hii bado 0-0, wakaenda kupata draw 1-1 sio wanaenda.
Wapo ambao wanaamini kwamba Yanga na kikosi kizuri na wachezaji wazuri kuizidi Simba Sports Club. Lakini inakuwaje Simba Sports Club inafaulu kimataifa na Yanga inafeli?
Yanga wachezaji wazuri ndani, wachezaji wa sabu wote wachezaji wazuri, lakini sio mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa.
Wa ndani hapa
Yanga
kwani wa Simba si wale wale wanaocheza ligi hapa na ndio wale wanaocheza kimataifa, na Yanga si ndio wale wale?
Mchezaji wa Simba mwenye umri mkubwa wa nje,
Mwenye umri mkubwa, mwenye mwili mkubwa,
mwenye umri mkubwa wa nje
Chama,
labda Chama, lakini wengine wote wana 23, 24, 25.
Onyango.
Nasema labda Chama. Onyango huyo. Onyango ni kwanza Onyango sawa, unaweza kusema na Onyango naye.
Onyango nalingana nayo.
Sawa, lakini hafiki miaka 28.
Zidi.
Hapana, hafiki miaka 28.
Bro.
Mimi niko vizuri. Mimi Sasa hivi na 48.
28. Acha masiara.
Mimi sasa hivi niko na 48.
Sema Onyango na kamati ya 50.
Ah, haiwezekani. Sasa muona kazi aliyofanya? Kazi aliyofanya umeona? Lakini sasa Yanga kuna Yanga wachezaji wao sio wa kuamua mechi za kimataifa. Kwa sababu kwenye kimataifa washacheza sana, washafeli. Si ushaelewa? Wachezaji wazuri kwa ligi kuu ya ndani.
Kwa ndani sawa.
Ndani wako vizuri.
Nje
Na kwa nje ni ngumu sana.
Kwa Simba watakusema kwamba Simba ni giant kwenye nchi yetu hapa Tanzania sasa. Hilo linadhihirisha wazi. Na ataendelea kuwabeba ndugu zake hapa miaka yote kupeleka wanne wanne kule.
Simba wataendelea sana kwa sababu Simba wametoka kule kwenye lawama. Wameenda kwenye ushindani. Umeona hata rais wao CEO wa Simba alitoka kwenda akajifunza vitu vingi, kaenda Sudani, akaenda Morocco, kaenda South Africa, kaenda Misri, kaenda kukutana na watu ambao wanajua mpira, wameelekeza mpira ndio wafanye. Kwa hiyo Simba kule sasa hivi kwenye lawama, nashukuru mpaka wapenzi wao wa Simba nao wametoka kwenye lawama sasa hivi. Yaani nao wanaangalia timu ikipata matokeo mabovu wanakubali. Timu ikishinda wanakubali. Sasa Yanga bado, yani Yanga bado wakipata matokeo mabovu wanaanza lawama. Wanatakiwa mwanzo wajifunze kwa Simba. Ingawa hawataki kujifunza kwa Simba. Wakijifunza kwa Simba Yanga wataenda vizuri.
Watajifunza vipi kwa nani yako? Mpinzani wako sasa atakudharau?
Bro, nafikiri hata unapofanya kazi umejifunza vitu vingi kwa watu wengine. Ingawa sio lazima ujionyeshe umejifunza. Hata ukikifuata kile cha mtu alichokifanya ukikifanyie kazi wewe mwenyewe binafsi.
Wewe unataka useme kwamba viongozi wakaonene, viongozi wa huko wakaonane na viongozi wa huko. Wakasema nyewe mnafanyaje fanyaje bwana?
Wakishindwa hilo, waangalie sisi Simba wanafanyaje. Au nao watoke. Simba walitoka wakaenda Misri. Baba aenda Misri, aenda Morocco, alienda mpaka South Africa.
Ya Hersi akakutana na Barbara kweli amwombe ushauri kwamba bwana mnafanyaje ndugu zetu tuelekezeni.
Ukiwa mtu wa mpira utakubali. Lakini kama sio mtu wa mpira usikubali. Rais wa Yanga sio mtu wa mpira.
Acha masiara.
Sio mtu wa mpira.
Kwa nini sio mtu?
Sio mtu wa mpira. Yule mtu wa yaani ni ile unajua GSM ni kampuni eh?
Sasa kaingiaje?
Na yule Unajua kuna vitu vingine sio lazima uviongee sana. Wao wanajua jinsi gani kaingia pale, akafanya nini. Lakini umeona alimtoa Msola. Mbona wakati Msola timu ilikuwa vizuri? Alikuwa Msola pale. Alikuwa timu iko vizuri. Kuna na Yanga kuna watu wengi wanaojua mpira. Ila kwa sababu wao wameamua kumweka mtu kuisimamia timu, sawa. Ila kama wanaamua watafute watu, Yanga wapo wa kuongoza timu. Ila kama kwa sababu wameamua wa kuongoza, wa kuwasimamia, ndio Engineer Said, engineer mtu wa kuwasimamia, lakini sio kuwaongoza.
Nimesikia jana wananchi wanakuambia huyu rais yenyewe pia si kama tumuelewi hivi. Wananchi hao.
Ukiangalia hata mechi zao, Simba juzi walicheza na Azam. Makamu wa rais wa Yanga anashangilia goli, anapiga makofi kwa jukwani. Wakati ana mechi ya kimataifa na wa Tunisia. Yaani kwa wao wanaangalia matokeo ya Simba, hawaangalii matokeo yao. Umeona kichokosti? Ndio kwamba viongozi wa Yanga sio watu wa mpira. Yaani wamewekwa tu pale. Wangopo watu wa mpira usingemuona jukwaa la Azam wanashangilia. Wangopo wako busy mwezi mzima au wiki zote hizi wako busy na kuandaa timu yao kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Lakini walifeli.
Bwana Albert Waziri, kama tumalize.
Mimi nashukuru na kwa uzalendo naombea Yanga waende kule.
Kwanza Albert usipige kwanza. Tumempiga, umeongea kama mchambuzi. Lakini tunajua pia mchambuzi ana moyo bwana. Mchambuzi ana upande wake bwana, au sio?
Kama kawaida, kama kawaida.
Hebu mtu weke wazi hapa. Unaona umeongea sana hivi, hebu tuongee. Hebu tuweke wazi.
Kwa mimi? Mimi bana ni mnyama.
Wewe ni mnyama.
Mimi naitwa Alberto.
Ah, kumbe.
Lakini kwenye mashindano ya kimataifa hata game ya Yanga jana nimeangalia dakika 90 zafikiri. Nilikuwa naombea Yanga wapate matokeo. Kiukweli kabisa nilikuwa naombea Yanga apate matokeo, timu ziwe nyingi. Yani tusionekane wanyonge, yani kwamba ni timu za nje zifikirie kwamba Tanzania kuna timu moja tu. Yaani timu ya nje ikija kucheza hapa wao wanaogopa, kutana na Azam waogope, kutana na Mtibwa waogope, kutana na Yanga waogope, kutana na Simba waogope, kutana na Lipuli, si na timu zote waogope. Lakini sasa isionekane kwamba kule kuna timu gani? Yanga, tunaenda kupita. Yaani kwamba wanahofia Simba tu. Hapana.
Bwana Albert Shukrani.
Nashukuru sana. Haya.